Sasa kelele, unamfanya mtoto wa kike. Wewe unafanya mtoto wa kike mwanangu, mbona mtoto wa kike anapiga makelele, kuna shida gani mwanangu? Mimi nakuuliza. Wa sasa mwanangu mimi nakuonyesha alafu unanyamazia. Usichukulie fresh mwanangu. Alafu unajua kama mtoto wa kike msafu hapo jua uko kwenye chochoro hapa. Unajua ni hatia kubwa sana sehemu za sehemu za mtaki kuona hapa mwanangu utaleta issue ujue. Alafu mimi nakuongelesha alafu mwanangu mbona sasa unijibu? Utanijibu ama unijibu mwanangu? Usionyeshe dharau mwanangu ujue. Usisuti wa, si unijibu basi. Utanijibu ama unijibu? Sasa mimi sasa kuonyesha sasa mimi nani sasa? So unijui vizuri, utanijua. Ah, unifanye kitu chochote sasa. Unajua hapa ndio hichi ndio kitaa changu sasa, unifanye kitu chochote sasa mua sasa. Kwa mwanangu sasa utanijibu au unijibu? Basi unijibu basi mwanangu. Yaani kana mwanangu wewe bishi, hebu si unijibu. Kwa mama, wa usileteane hizo mwanangu nijibu. Oh, sitaki kunijibu. Sasa subiri sasa kuonyesha tena sasa kama mimi nijue mimi nani. Unajifanya wewe mbishi. Utaoga leo mpaka yani. Unajifanya mbishi mwanangu. Utasema tu. Utaongea tu, sasa utanijibu au unijibu mwanangu? Wewe mwanangu maji yote na kumwagia tu useme hata kidogo mwanangu. Wewe usiongee basi mwanangu. Ango kitu gani subiri mwanangu mimi ni mchana hapa kujua hapo simuogope mwenyewe hapa kwetu. Unajua mwanangu hapa kwa. Hapa. Wewe mzee mtaa. Wewe mzee mtaa njoo kidogo mwanangu. Kidogo. Wewe usiogope sasa tubiri mwanangu ni kitu mzee mtaa.
Eh?
Haiwezekani mwanangu. Wewe mzee mtaa njoo.
Kuna nini shaka?
Twende zetu. Sio kama kuna nini shaka mwanangu. Wewe ushaona. Mimi toka shambani kuna nasikia makelele huko. Leo sasa nafika hapa. Mtoto watu na mtoto wa kike ndio mchiza hapa amemsimamisha. Sasa ile kunaendelea nini jamani sasa elewa.
Sani kijana.
Pole pole tulie pole pole.
Kijana.
Pole pole msafara roba.
Kijana. Kijana. Wafanya nini mtani kwangu? Unajua serikali kubwa.
Jamaa roba.
Nakuuliza kijana, wafanya nini mtani kwangu?
Muwe.
Kijana
Muwe mtoto mimi nakwambia muwe. Sawa, muwe.
Wafanya nini mtani kwangu? Unajua serikali kubwa wewe?
Ah, mzee muwe, mpige kichwa mzee mimi nakwambia, mpige kichwa.
Kijana wewe.
Pige kichwa, mimi nakwaminia. Muwe.
Sasa mamake sijali, serikali imekuja hapa, huyu jamaa atamshirikia.
Muwe.
Magaidi shapitana nao sana hapa. Sawa. Sasa chukua mtoto mwingie ndani mpumzike. Uishe kabisa. Sawa.
Sasa mbona mwamwalia mume wangu maji?
Ati nini?
Huu ni mume wangu.
Kwisha.
Washang'ara, washakuwa msafi huyo.
Shamba. Huyo.
Eh.
Huyo shangara.
Tushaona.
Sasa kidogo mimi na
Tunaenda.
Baba, kwani hajui kama wewe jeshi?
ati
Serious?
jeshi hochi manama.
Jeshi, kwani nyinyi hamjui jeshi?
Sasa wewe kijana, utasingizaje serikali?
Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Utasingizaje serikali? Utasingizaje serikali kijana?
Tulia, tulia, tulia.
Wewe unacheza akili zetu kwa serikali.
Tulia, tulia.
Unajua serikali na mkono mrefu? Jeshi jamaa tacheki.
Halo ngumu.
Mbavu shantija kike.
Umetaka mwenyewe.
Wajua sheria za jeshi.
Ndio niambie sasa tusianze.
Hapa tusianze kabla hajaanza mwenyewe talia.
Pigeni.
Jamani wana nuksi wewe.
Sio kwamba nuksi, nasikia jamaa
Ukiniona tena usiseme mimi ni mtasikia.
nasikia jamaa mwanangu ametoka Vietnam, huyo jamaa wa moyo wa mtu shauri zako.
Twende zetu tuonyeshe na roba. Naenda kufanya mke wake sasa hivi.
Ona aseme. Ashe kula mwana simba. Usichoke, usichoke.
Yes.
Kitu cha kwanza mna follow instructions zangu.
Mzee hoja mkufulafuliana.
Nini hiyo?
Mambo kubako hayo. Mambo kubako. Utakubali utaenda.
Mimi siendi.
Utakataa.
Mimi siendi.
Kataa uone.
Hey! Wewe, sababu ni follow.
Haya. Shona kazi hiyo.
Nini?
Kubako kufollow. Kufollow ana huko baba.
Sasa kwa
Shughuli zako.
Number 1, number 2.
yes.
Yes.
Number 1, step forward. Number 2, parade move. Wewe, unachezea.
Mzee wa mtaa, umevaa mkono refu leta shobo, utabakwa. Acha shobo, utabakwa.
Mzee mtaa. Kama mnasumbua hapa mtaani sana, mtapa mtaani moja. Mkipasi huo nenda nyumbani. Sawa?
Yes sir.
Make a line. Mzee mtaa. Oh. Angalia. Sogea. Rule number 1. Sikizeni vizuri. Nataka mtongozane.
Acha. Jibunia kwa kabla ya kichina ili aliona.
Bakana.
Hey.
Paka.
Nani kwa mwanamke hapa?
Huyu hapa.
Mimi
Wewe hapo.
kijana dara, mimi na sura kama mwanamke mimi.
Kwani unakuja tokea?
Ah, mimi na sura kike mimi. Wewe ndio utakuwa mtoto wa kike.
Yes, nimekubaliana.
Si ndio?
Tongoze. Kaka lainike huyu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Lakini unajua bana mimi mzee mtaa kijana.
Hey!
Hey baby.
Baby baby.
Love you know.
Wewe ng'ombe nini sura?
Ni kama yule wale wanazi yule.
Sikiza, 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 sikiza.
Tuangalie mwenyewe.
Tutakosana.
Wewe, lainika.
Upana na mke wangu wewe.
Hey, hiyo ndio mistari hiyo.
Tukoze. Penda kuliko mke wangu. Takufanya mke wangu.
Wewe, lainika.
Mtoto anambia vizuri, mimi naambia vizuri mtoto huyu wewe.
Nimesema lainika.
Kwa ajili yako.
Yaani kuangalia mtoto sura hizo, mtoto mwenyewe nywele singa. Mtoto mashallah, kuna neema mbele na nyuma.
Kazi nzuri kijana, kazi nzuri kijana. Mzee mtaa, unaonekana mistari imekishia, umeexpire. Kijana, tongoza.
Kijana tuheshimiane. Mzee mtaa wako mimi mfungia kijicho mimi. Wafungia jicho mimi mzee mtaa.
Wewe. Wewe, tongoza hiyo. Sio mtoka kutongoza.
Mbele na hasira na kiu naye mzee wa mtaa.
Twende.
Mimi mzee wa mtaa, relax mzee wa mtaa, acha relax mzee wa mtaa. Yaani kusema kweli mzee wa mtaa yani. Acha tu nikwambie ukweli. Unajua kama hili kama ni ya mental yani. Yaani kama zile ya mental yani kusema ukweli. Yaani vile kwa hivyo ninavyokutamani kila siku na mkwe wako. Yaani kama yani bahati ile imeletwa sasa tayari kama hapa.
Yaani kijana kumbe kila siku kiniona na mke wangu kutembea mtamani tu. Ni vijana mwaminifu.
Wewe, lainika.
Mimi si kweli, si ninakwambia tu jinsi ninavyoona ninavyokuzimia mzee wa mtaa wetu bwana, mimi nakuzimia kweli.
Tongoza wewe.
Mzee wa mtaa kuna jeshi tukubali. Hata tusiona mzee wa mtaa, yani jinsi hivyo ninavyokuzimia yani, mkwe wako, yani kwa kitu katika napa nini na kiu na wewe kweli yani, kusema ukweli yani, vile tu yani mwanajeshi lakini vile una sura mbaya au una sura mbaya sikutaki. Ushaona sasa mzee wa mtaa wewe. Yani jinsi unakuwa simple yani kutamani hicho kidevu chako yani siku moja kishike tu kikate yani vile yani jinsi ulivyo yani ninavyokuzimia. Usikubali na usiingie box haraka haraka. Acha hata kujifanya ni kawaida.
Wewe.
Ushaona sasa mzee mtaa, ushaona sasa mambo kama hayo sasa. Sasa sijui utaniona vipi yani mwenzako jinsi lali yani mzee kilali yani nakuta mzee wa mtaa yani hata bila kushika shika hivi. Yani jinsi yani na wewe vile yani niwa. Imagine tusamee na mijini yani napitia vitu vingi kuhusu wewe. Vile na vile jinsi ninavyokuzimia yani mzee wa mtaa. Ushaona? Mwanajeshi kubali basi mambo yaisha haya. Ushaona? Sio mzee wa mtaa. Vitu kama hivyo sasa. Sio kubali basi mzee wa mtaa nawe. Sasa kubali tu naye mzee, mambo yaishe naye mzee wa mtaa. Wewe roho ngumu tu.
Hey. Kama mko fiti. Kama mmelainika.
Ah, wapi? Laini huyu mimi.
Nini kile?
Wapi lainika bana?
Ba.
Ameja lainika kule ndani huko sasa.
Ah, sasa tushalainika sasa.
Aya, sasa tuko sawa mzee. Sisi tumelainika.
Ah, mbona kijana nampenda tu vizuri huyu.
Tushaisha.
Ah?
Tushaisha.
Ah, endeni, tembeni.